Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo naishi na mama la mama, naishi na mama Lilian. Na anaitwa Huba, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanyaga poa sana kwa hapa kwetu akiamua. Natamani tu nizungumze naye kwa machache tu kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na story ambazo pengine mimi na wewe tulikuwa hatuzifahamu kutoka kwa habari ya kwako.
Poa.
Kama kaa, mishe vipi?
Yeah. Shwari.
Kama kaa tena.
Kama
Unaitwa Mama Lilian, labda kuna jina lingine ambalo labda tunatarajia kuja kumpa mtoto wa pili?
hakuna.
Hakuna mpaka sasa. Ni kwa maana hujafikiria labda kumpata mtoto mwingine au?
Siwezi yani kufikiria kupata mtoto mwingine sio leo wala kesho.
Kwa nini sasa inakuwa ipo hivi?
Sijisikii tu kuzaa sasa hivi, mtoto wangu kwanza akue, nitazaaga, si nishazaa. Kwa nitazaaga tu tena.
Na akikuwa labda atakuwa mtu wa aina gani? Msanii au ni mchezaji wa mpira wa miguu?
Future yake ataijua yeye mwenyewe akikua.
Kwa ni msanii ambaye labda upangiliaje mtoto labda angalau anaweza akaja kuwa mtu fulani.
Mimi nampangiliaga atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Yeah, atakuja awe mtoto ambaye amelelewa kwa malezi mazuri.
Aha. Lakini pia kikazikazi ni kama hujawahi kufikiria hiyo. Kwa atajichagulia mwenyewe. Sawa, naishi na Mama Lilian. Hii hapa ni Ga Power TV. Kitu ambacho ningetamani tuzungumzie kwa machache ni kuhusiana labda na story ambazo zipo mpaka sasa. Asilimia kubwa watu ambao wanafuatilia muziki wa kwako kwa ujumla wanakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na kazi ambayo umeachia. Ukizingatia ni kama hauifanyii sana promotion. Hii inakuwa inatokana na nini?
Mimi naifanyia promotion, sema tu iko hivyo tu. Naifanyia promotion, sema wao ndo wanachukulia hivyo.
Na kama promotion inafanyika labda inafanyika kwa style gani au wapi, labda kwenye mitandao ya aina gani? Maana WhatsApp ni kama kidogo na poa poa.
Popote pale mimi kazi yangu naipromote popote pale. Kaya kwa mitandao yangu ya kijamii na promote kazi.
Aha. Mapokezi ya kazi yenyewe labda kwa upande wako yatakuwa yamekuridhisha? Yamekuridhisha.
Iko poa.
Sawa bana, ukaribu wa Dogo Zuu na Huba upo vipi kwanza? Maana msibani pale ni kama tumewaona mpo karibu karibu hivi, ni kama mnasogeleana mastori mengi.
Yeah, ni ukaribu si ni kawaida tu. Yeah, ni ukaribu wa kawaida tu.
Aha. Lakini pia ukaribu wako na Shani unakuwa ni ule ule au unakuwa ni wa kitofauti sana?
Kufanyaje?
Ukaribu wako na Shani na ukaribu na Dogo Zuu.
Ukaribu wangu wa mimi na Shani uko pale pale. Yule pale ni friend wangu, hatuwezi kuachana kama hivyo.
Unakuwa mnawasiliana mara kwa mara. Hivi labda ukikaaga chini siku nzima unakuwa ukosi kumpigia mtu gani simu kati ya Shani na Dogo Zuu?
Wote kuna muda nakaga sitawapigia simu.
Oh, ina maana wote kama watakuwa ni marafiki zako wa karibu sana. Sawa, pia kolabo ya Shani na Dogo Zuu kwa upande wako unaizungumziaje kwa machache kabla kwenda na mambo mengi?
Kolabo gani? Mimi sijaisikia hiyo kolabo.
Hujaisikia wakati wewe ndio rafiki yao?
Sijaisikia. Sasa kazi zao kuna muda labda walipitiwa kuniambia.
Lakini challenge unaiona.
Sijaona challenge kwa sababu sijawafuatilia hata hivyo. Siku hizi sijawafuatilia, niko busy na mambo yangu.
Sawa, kitu ambacho kipo mpaka sasa mtaani ni kwamba kuna wale watu ambao wanaweza wakawa kama ni wanoko. Naweza nikawaita hivyo. Wanakuwa na mambo mengi sana kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni. Wasanii wote wameungana kwenye kushughulikia msiba wenyewe, lakini pale pale kwenye msiba kunakuwa na zile chokochoko za watu kuongea kwa chini kwa chini kwamba pale kuna baadhi ya wasanii ambao pengine labda wanaweza wakawa kama walikuwa wanapita na mchele. Hizi taarifa labda zina ukweli kiasi gani? Natamani kufahamu kwa upande wako, maana wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale karibu kwenye kufanya mapishi.
Mimi hizo taarifa sijazipata, kwanza ndo kuzisikia. Yeah, ndo kuzisikia kusema ukweli.
Aha. Hujawahi hata kukutana nazo, na labda kama ndo kuzisikia zina ukweli au hazina ukweli?
Hazina ukweli ndani yake.
Hazina ukweli wowote. Huba na Director Spy ni watu labda ambao wana ukaribu gani?
Hakuna ukaribu wote ule. Yule pale ni director, ikihitajika tufanye kazi tunafanya kazi poa.
Lakini pia ni mmoja kati ya watu fulani hivi kabisa ambao wakifanyaga shughuli unakuwa unajutia wakifanya kibaya.
Hamna.
Haipo.
Nijutie kwa nini sasa?
Haipo. Ina maana Huba mara baada ya kuona Spy amechukua jiko la pili ambaye ni Mrs. Kabad. Mrs. Kabad nafikiri unamfahamu.
Namfahamu ndio.
Alikuwa ex wa Follow.
Sijui haya mambo ya kwa ex wa follow siyajui, ndio kwanza nimeyasikia.
Alikuwa msanii wa Follow.
Yeah, mimi najua ni msanii wa follow tu basi.
Aha. Ndoa ya Mrs. Kabad labda unaitafsiri kivipi akiwa kama msanii ambaye labda ametokea kwenye kundi moja na wewe la zamani huko?
Mimi sijui kama naweza nikaitafsiri kiaje. Ila tunaweza kumwambia ndoa njema, apambane, maana kwenye ndoa kuna changamoto nyingi. Kwa ajue jinsi gani ya kumlinda mume wake na kulinda ndoa yake pia. Kwenye ndoa kuna matatizo mengi, kwa akabiliane nayo kama mwanamke, kwa sababu kama aliamua kuolewa basi hakabiliane na matatizo yote atakayokutana nayo kwenye ndoa, kwa sababu ni kawaida. Kwenye ndoa matatizo ni kawaida, changamoto waga hazikosi.
Huba ni miongoni mwa watu ambao labda walitamaniki kuja kuwa kama mke wa pili hivi kwenye ndoa au uliwahi kuwa na ndoto?
Hamna.
Kwa nini sasa? Hujawahi kufikiria kuja kuwa mke wa pili?
Kati.
Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge, leo nipo na Huba. Nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo mpaka sasa. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza kutoka kwake mwenyewe.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.